Kwa niaba ya wana ACT Wazalendo kutoa pole zetu za dhati kwa msiba mkubwa ambao umetukuta. Mzee Mkapa ambaye ni baba yetu, ambaye ni rais wetu mstaafu, alikuwa kiongozi, sio kiongozi wa Tanzania tu, alikuwa kiongozi wa dunia. Amesuluhisha migogoro mingi. Leo nimepokea salamu moja kutoka Namibia kwa waziri wa Namibia akitoa pole zake kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa tutamkumbuka kwa kuwa kiongozi ambaye alitumia wakati wake mwingi kuisaidia jamii ya Tanzania. Alikuwa rais miongoni mwa marais wazuri sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo chake kimetuletea majonzi watu wote, na niseme tu kwamba nazungumzia kutoka Lindi, mahala ambapo wanachama wote wa ACT Wazalendo pamoja na viongozi wote wa kitaifa walikuwa wakutane kwa ajili ya kukutana na viongozi wa kata mbalimbali za mkoa wa Lindi. Kutokana na msiba huu mkubwa ambao umetupata, viongozi wa chama pamoja na sisi wenyewe tumelazimika kucancel shughuli hizi ili kumpa heshima mstaafu baba yetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na wote tutakwenda Dar es Salaam kushiriki katika kutoa heshima zetu za mwisho, lakini baadaye tutalazimika kwenda Masasi Lupaso ili kutoa rambirambi zetu na kushiriki katika mazishi. Ni msiba mkubwa ambao umetugusa wote, na mimi kama mwanadiplomasia nitamkumbuka Mzee Mkapa kwa elimu yake, ushauri wake na maagizo yake na mafundisho yake kuhusu diplomasia ya kweli, diplomasia ya kisiasa na diplomasia ya uchumi ambayo alikuwa anaisimamia.